Mwanangu Madee, hongera kwa ushindi ambao umeupata. Tambo ziliongeleka nyingi sana, hatimaye dabi imekamilika na Yanga wameweza kunyakua ubingwa. Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanaibeza sana Yanga.
Kuibeza timu kama Yanga kwanza peke yake inaonekana ni utani ambao hauna kiasi, kwa sababu huwezi kubeza timu yenye ubora kwa sasa hivi kama Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo mpaka sasa unbeaten. Nafikiri duniani kama kwa haraka haraka nakumbuka ni Rangers ndo mpaka sasa haijafungwa na Dar es Salaam Yanga, kama kuna nyingine mtanisawazisha. Kwa hiyo ukiibeza Yanga ni kwamba ni umeamua tu wewe kusapoti kujibeza mwenyewe. Mpaka huku tumekuja kwenye Mapinduzi Cup bado tumeendelea unbeaten yetu, bado hatujafungwa. Kwa hiyo huwezi kuibeza timu kama Yanga, sema tu utani, masuala ya utani nini anakuwepo tu kila siku.
Okay, Saido amekupa jezi, ni mshikaji wako sana au?
Hapana, sio mshikaji wangu, lakini nakuhakikishia kuanzia leo atakuwa ni mshikaji wangu. Nitamtafuta kwenye mitandao ya kijamii, nitapata namba yake, nitakuwa nayo, atakuwa mshikaji wangu. Ni mkati ya wachezaji ambao nawapenda Dar es Salaam Yanga. Na wakati tunakuja huku nilikuwa namuuliza kiongozi mmoja kwamba bwana Mchizi atakuwepo uwanjani, atacheza? Akanihakikishia kwamba atakuwepo, lakini kwenye game zingine sijamshuhudia. Kwa nilivyomuona yuko uwanjani nikafurahia, na wakati anaenda kupiga penalti ya mwisho sisi tulikuwa tumekaa goli lile lile. Kwa hiyo akatuangalia akaona. Kwa alivyofunga ile penalti ya mwisho tukamshangilia sana. Kwa hiyo nafikiri yeye alivyokuja kushangilia na mimi baadaye alivyoondoka huku, naona labda huku alikuja kupata taarifa zangu vizuri. Alivyokuja akaniambia bwana nakupa jezi, akanigea jezi hapa hii.
Waweke vizuri watu waione.
Yeah? Yaani mimi nimepewa afuta nikupe. Sasa nitakopa ujinga huo.
Okay.
Yaani bwana ungeniambia bwana nikutafutie hela nikupe ukanunue jezi. Sasa hii ni zawadi.
Okay, neno moja kwa mshikaji wako Ommy Dimpoz ambaye yeye ni upande wa pili na matokeo haya sio mazuri kwake.
Na ni matokeo mabaya sana kwa Omari, kwa sababu Omari kwanza kama tunavyojua, Omari kiafya sio mtu wa pilika pilika kama sisi. Kwa hiyo tupunguze kumtania kwanza, tusije tukaanza kuleta mistori mingine, au sio? Nimwambie tu kwamba Dar es Salaam Yanga mwaka huu tumeamua kila kikombe ambacho tunashiriki tunakikwala. Yeah.
Au sio?